Yo, mambo vipi? Karibu tu sana. Naitwa Martin hapa, lakini kumbuka kwanza kusubscribe kwa channel la Mosaic ya YouTube na kuendelea kuangalia such comedies. Lakini leo kwa edition hii nakuletea jinsi gani ya kutumia the data the Safaricom wanahitaji Safaricom Education Data Pass. Nafikiri hii wengi tushaikuta na sana sana waga iko cheap sana kulinganisha na data za kawaida. Sasa leo nakuonyesha jinsi gani ya kutumia ama ku accumulate au ku accommodate hizo bundle za Safaricom Data Pass ambazo ni za education. Kumbuka kwamba wakikupatia Safaricom hizo huwezi, kuna simu zingine huwezi kutumia kufanya vitu vingine kama kuingia WhatsApp, ku Google vitu zingine, vitu kama hivyo, ku download huwezi. Sawa, tumekubaliana hilo. Sasa mimi nakuonyesha triki ambayo utakuwa unaweza kuitumia hiyo, kutumia hizo data pass kuenda sehemu nyingine. Acha nikuonyeshe, sababu nataka uangalie. Sitaki kuongea vitu vya kubahatisha, nataka kuongea vitu ambavyo pia wewe mwenyewe utakuwa unajua naongelea nini. Hapa basi ni juzi nilipewa na Safaricom 10 GB ambazo ni za education data pass. Kumbuka mimi kuna course ninafanya inaitwa data entry, so sikuweza kumaliza, ndio maana nikaweza kupewa hii 10 GB ili niweze kumaliza masomo yangu ya data entry. Sasa nimeangalia balance, confirm balance, dakika 12 zimepita. Balance yangu kwa line 1 ni 00, kwa line 2 ni hiyo ya education data pass ambayo nishaitumia, ilikuwa 10 GB, so I have accumulated it until sasa imebaki 8.8 GB. Sawa, data yangu iko wazi, acha nikuthibitishie data ziko wazi. Ngoja nikuzimie data kwanza, alafu nikuwashie tena nikuonyeshe. Unaona kale kaalama ka mshangao pale, ni kaalama kaswali ama ka mshangao ule upande wa kushoto, at the top left on my side. Nafikiri unaona ni sign in to network. Hii mostly sisi ambao tunatumia simu tunajua hii inamaanisha nini, waga hakuna data kwa simu, si ndio? Sasa ngoja nikuje hapa Facebook nijaribu kufungua Facebook, ndio hiyo haifanyi. Natumai tumekubaliana. Data iko 3 GB, sawa, haifanyi. Okay, tuende kwa kitu kingine. Tuende wapi? Tuende Play Store. Play Store, let me try again. You are offline, si ndio? Ananiambia I'm offline, si ndio? Kumaanisha kuna data, sawa. Check your connection or get notification when you are back online. So sija back online, which means hakuna data, sawa. Sasa kitu cha kufanya hapa ni hii, utaenda pale Play Store, kwa sababu mimi sina data sasa hii. Ma data zangu ni zile za education data pass ambazo siwezi kuzitumia. Sasa ndo nataka kuonyesha jinsi gani ya kufanya ili kuweza kuzitumia zikapate kuwa the real data, sawa. Sasa ukifika hapa, nenda ka search this word inajiita ili neno hapa, natumai mnaliona, Fison Pro, sawa. Ukibonyeza Fison Pro unaenda una download, then after successful install it, ndo hino hapa, iko kala hii. After ushaimaliza ku successfully install it, then achana nayo, usifungue. Kuja hapa nitakuonyesha mimi, lakini mimi nishawahi kuweka tayari hizi vitu, so usiwe na shida navyo. Acha nikuonyeshe. Unaenda kwa ile nne Safaricom ambayo ndio iko na yote, iko na hiyo 8 GB, sasa 8.8 GB ambayo imebakia. Unaenda hapa, then unaenda kwa access point names, then unaenda kwa Safaricom. After hapo unaenda kwa port pale. Kumbuka mimi nisha edit tayari, so unaweka hiyo namba unaona hapo 443, bonyeza okay. Unaenda kwa proxy unaweka 172.22.2.38, unabonyeza okay. After kumaliza hivyo sasa, kwa ile line ambayo unajua umepokea hizo educational data pass. After hapo sasa unaenda unafungua Fison Pro, ndio hiyo. Nataka nikuonyeshe, usiseme nadanganya, sawa. Fison Pro ndio hiyo. Fison Pro after ukifungua inakuja hivi, then unaenda kwa start, sawa. So far now mimi natumia the speed limit ya 2 megapixel, sawa, which means sio mbaya kwangu, inaniendea speed. So if utakitaka kwa upgrade una upgrade, sawa.
So nikifungua unaona hapa kuna kakufuli, alafu na side huku kuna kwa na icon ya P ina search pale chini. So ukitaka kujua unaona inaoneka connecting. Ukitaka kujua inafanya itakwambia kuna neno litakuandikia, but before ile neno kuandikia ikifanya tu hapa utaona inaenda inafunguka direct, inaenda kutafuta the internet speed ya eneo lenye ambapo unaishi. Sawa. Right now mimi hapa niko Kilifi Kazinuni. So kinachotarajia obvious ni kwamba ile megapixel yangu Mbps yangu itakuwa iko down ikilinganishwa na yule ambaye atakuwa maybe ako town ambapo megapixel yake itakuwa inatembea mbio. Sawa sawa. Okay, hii kitu sometimes inatumia muda kuload, inategemea na eneo lenye ambapo unatoka pia, na inategemea na line yenye ambayo unatumia. Hii ni Safaricom kweli ndio, lakini eneo niko ndio nimetanguliza kuambia kwamba Mbps hapa haitakuwa ile 2 MB wamekaa kwa sababu ya eneo nalokaa mtandao wake uko chini. So hapo utavumilia kwa dakika 2-3. Kwa wakati mwingine waga inakuja haraka, lakini kwa wakati mwingine waga inakuja polepole, lakini tuipatie time. Sawa, tupatie muda kiendelee kuwa ina load. Okay, tunarudi tunapata kwamba imefunguka baada ya kukaa karibia dakika 3. So ikifunguka kuna inakupeleka kwa Chrome, ina depend na ile browser ambayo utakuwa umeweka kwamba ni default yako. Sasa hapa mimi nimeweka default yangu ni Chrome. So itakwenda kwa Chrome, ndio hiyo itakuwa inafunguka. Baada ya kufunguka itakwambia hiyo IPS, but this does not mean anything, ili mradi ushapata kwamba imekuleta hapa na hapa hivi. Acha kuonyesha kitu muhimu zaidi. Cha kuonyesha kitu muhimu zaidi. Kitu muhimu zaidi ni mbona nataka kuchoreka ile neno. Okay, kitu muhimu zaidi ni hapo unaona pameandikwa Fiso Pro Tunneling All Apps. Hapa inamaanisha kwamba inafanya kazi. Sawa? Sasa tunakwenda tunataka kuconfirm. Tunaenda pale Facebook, tunataka kuconfirm kama kweli inafanya ama tunachezeana. Sawa sawa. Tumeconfirm kwamba inafanya, si ndio? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sawa. Okay, let us confirm again kwa Facebook videos. Watu wangu wa Arsenali msijali. So tumeconfirm kwamba inafanya. Sawa. Acha nikuconfirmie tena bundle zangu, usione kama maybe after kupause nikaenda kununua data bundle. Ukiangalia ile inaonyesha 3G ni line 2, si ndio? So acha tuonyeshe line 2, nikuonyeshe na data. Tunaona? Sijui tunaelewana.
Ndio hii, just now Safaricom SAF Education ni hiyo peke yake, hakuna data nyingine, sawa? So twende kwa Play Store sasa. Want to confirm it again kama kweli inafanya. Tumeconfirm inafanya. So wananiita Martin, usisahau kwenda kwa YouTube channel ya rafiki yangu Mosaic TV. Ukiangalia mimi pale nisha subscribe tayari, ushaona. So unaenda na subscribe, then una click the right button na make sure kwamba unapata maujanja yote kutoka kwa the best upcoming comedian Mwite Mosaic. Kumbuka mimi unaweza kunifuatilia pale Facebook kama Martin Mwarome. Nikute pale Facebook kama Martin Mwarome. Kumbuka IG pia napatikana, so tunaweza kwenda pale IG, tunafuatana. You like me, I like you back, si ndio? Tunasongeza gurudumu. Kumbuka talanta ni yetu sisi wenyewe. So Instagram pia you search the name Martin Mwarome, the same same ile ambayo iko kule FB. Kumbuka niko na followers over 2500, so ukinifollow nami nitakufollow back. Keep it real.